Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Karibuni sana, karibuni sana katika mafundisho. Leo tutakuwa na somo zuri sana na tuna lengo la kujenga na sio kubomoa. Kwa hivyo kama unatufuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, karibu sana. Hebu tuwe na tabia kama ya watu wa soma kitabu cha Matendo, tunaona watu fulani ambao walikuwa wanapenda sana kuyachunguza maandiko. Unajua shida ya ulimwengu huu, watu wamejikinai. Na ukishajikinai tu, hata kama lingekuja fundisho lolote lile, aidha ni zuri, la kuweza kutoa hatua moja mpaka hatua nyingine kiroho, utalikataa tu kwa sababu wewe umeshajiwekea 100% kwamba uko sahihi kwa kile ambacho umeshakiamini. Kwa hivyo mtu ambaye ni msafiri wa kwenda mbinguni, mwenye lengo la kwenda mbinguni, atakuwa ni mtu wa kupenda kujifunza. Wa kupenda kujifunza. Hebu tuone katika kitabu kile cha Matendo 17:11. Baada ya kuona hilo tutaomba, afu tutaendelea na somo letu. Matendo 17:11, maandiko matakatifu yanasema, anasema hivi, 17:11 anasema hivi: watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo. Hii ndiyo tabia ya Mkristo, atayachunguza maandiko kila siku, aone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo. Kabla tujaendelea, tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ya upendo wako na rehema zako ambazo umezionyesha kwetu. Ulitupenda na ulitupenda upeo, ukamtoa mwana wako wa pekee afe kwa ajili ya dhambi zetu. Tunapokwenda kujifunza neno lako Kristo, tunaomba utakase mioyo yetu. Mimi hapa lakini pamoja na msikilizaji na mtazamaji anayetufuatilia kupitia vyombo hivi. Asante kwa sababu umesikia. Tunaamini utakuwa pamoja nasi Mimi utanitumia kama chombo tu, lakini mnenaji mkuu awe wewe. Lakini pia jina lako Yesu likapate kuinuliwa katika mafundisho haya. Mimi nipate kufichwa, lakini jina lako Yesu Kristo liweze kuinuliwa. Maana wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu. Umepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Asante kwa kuwa uko pamoja nasi tunapokwenda kuanza na mpaka tutakapomaliza, kwani tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyowaambia ya kwamba mtu ambaye ni msafiri wa kwenda mbinguni anatamani kumuona Kristo na Baba yake huko mbinguni na malaika watakatifu, ni mtu ambaye atakuwa anapenda kujifunza. Hawa watu wa Tesalonike waliyachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo. Wengi watashangaa na wengi watauliza, huyu tunayemtazama ni nani? Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Anaeli Theflin Kabona. Mtakuwa nami katika somo hili. Karibu sana, tuendelee kujifunza. Katika kitabu kile cha Matendo 17:11 tumeona tabia ya watu wa Mungu ikoje, ni watu wa kuyachunguza maandiko. Somo letu la leo linasema matengenezo katika mfumo wa kanisa. Matengenezo katika mfumo wa kanisa. Hilo ndio somo letu. Tutaangalia mfumo ni nini, nini maana ya mfumo. Na tutakapoangalia maana ya mfumo, tutaona ni matengenezo gani yanapaswa kufanyika katika mfumo huo wa kanisa. Je, mfumo una umuhimu au hauna umuhimu? Tutaangalia mambo hayo yote na tutaangalia namna ambavyo mjumbe wa Mungu Ellen G. White alivyoonyeshwa juu ya umuhimu wa kuwa na mfumo ndani ya kanisa. Ndipo tutaona namna ambavyo watendakazi walivyokuwa wakihangaika kutengeneza mfumo. Lakini tunaona mfumo huo huo pale ambapo unafanya mambo kinyume na utaratibu wa kimbingu, kinyume na neno la Mungu, tunaona namna ambavyo unakuwa hauna faida tena, bali inakuwa ni hasara. Lakini tutaangalia, je, mfumo katika nyakati hizi za mwisho una umuhimu ama hauna umuhimu? Maana wengi wamekuwa na nadharia kwamba mfumo katika nyakati za mwisho hautakuwa na umuhimu, kila mmoja atafanya kulingana na anavyojua, atafanya kazi ya injili kulingana na anavyojua yeye, kila mmoja atafanya kazi ya injili kulingana na namna Roho wa Mungu anavyomtuma, kwamba mfumo hauna umuhimu, kila mtu afanye kulingana na anavyojua yeye. Tutaona madhara ya watu wanaofanya kazi ya Mungu bila kuwa na mfumo na utaratibu ambao Mungu amesema uwepo ndani ya kanisa. Nini maana ya mfumo? Neno mfumo, kwanza mfumo ni umoja, alafu wingi ni mifumo. Lakini nitaelezea nini maana ya mfumo. Mfumo maana yake ni mpangilio wa jinsi jambo linavyofanyika. Mpangilio. Maana yake ukisikia tu neno mfumo ujue maana yake ni mpangilio wa jambo fulani, wa kitu fulani, namna kinavyofanyika. Kwa hivyo kanisa la Mungu, tunaposema mfumo ndani ya kanisa la Mungu ni mpangilio au mipangilio mbalimbali iliyopo ndani ya kanisa ambayo imewekwa kwa ajili ya kusaidia ile system au taasisi. Naam, ile taasisi iweze kuwa na faida. Maana mfumo katika taasisi mbalimbali ni wa muhimu sana, na hata ndani ya kanisa mfumo utabaki kuwa ni wa muhimu. Kwa hivyo mfumo ni mpangilio wa jinsi jambo linavyofanyika au linavyotakiwa kufanyika.
Mungu alimpatia maelekezo mjumbe wa Mungu Ellen G. White ya kwamba kanisa la Mungu linatakiwa liwe na mfumo. Lakini kabla ya Ellen G. White, hata katika Biblia pia Mungu kuna sehemu ameeleza kwamba watu wanapaswa waenende katika utaratibu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 14 fungu lile la 40, maandiko matakatifu yanasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kwa hivyo maandiko yanatambua utaratibu. Maandiko yanatambua mfumo. Mungu ametembea na watu wake kwa njia ya utaratibu. Mungu hajawahi kutembea na watu wake kiholelaholela tu, yani anataka kufanya vitu kiholelaholela. Maana utaratibu umeanzia mbinguni. Sasa Mungu anachokihitaji, anahitaji pia watu wake wawe na utaratibu, kanisa lake liwe na utaratibu. Ndipo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 fungu lile la 40, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Lakini sio hilo fungu tu, kuna fungu lingine katika kitabu cha Wakorinto wa pili 10 hadi 10 fungu la kwanza. Wakorinto wa pili, waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 10 mstari ule wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu, nikiwapo pamoja nanyi, basi nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu. Narudia, basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu. Paulo anawasihi watu wa Korinto kwa upole, lakini pia kwa utaratibu. Sio utaratibu wake, utaratibu wa Kristo. Kwa hiyo kuna utaratibu wa wanadamu katika kuendesha mambo ndani ya kanisa, lakini pia kuna utaratibu wa Kristo ndani ya kanisa. Kukiwa na utaratibu wa Kristo, kukiwa na utaratibu wa Kristo, mambo yataenda vizuri. Mambo yataenda vizuri. Lakini pia Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 14, Mtume Paulo anasema, ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Mtume Paulo anawasihi watu wa Wathesalonike, anasema waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Kwa hivyo Mtume Paulo anajaribu kuyaweka sawa makanisa ambayo alikuwa ameanzisha kupitia jumbe na nyaraka ambazo alikuwa akiwatumia makanisa mbalimbali. Alizituma nyaraka hizo kwa makanisa ya Kolosai, lakini pia kwa makanisa ya Korinto, lakini pia kwa makanisa ya Tesalonike. Lengo ni nini? Lengo ni kuweka sawa mambo ya kwamba utaratibu ni mpangilio ambao Mungu ameuweka ili kuendesha kanisa lake. Kwa hivyo ndipo akatuma waraka huu kwa Wathesalonike akiwaambia kwamba wanapaswa watu kukaa kwa utaratibu. Wanapaswa watu kukaa kwa utaratibu. Lakini pia sio fungu hilo tu, kuna fungu lingine katika waraka wa pili kwa Wathesalonike sura ya 3 aya ile ya 6 anasema hivi, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwetu. Unaona? Mtume Paulo anaendelea kuweka sawa mambo, anaendelea kuyaweka sawa makanisa akituma hizi nyaraka ili watu waone ya kwamba utaratibu ni wa muhimu, ni wa muhimu ndani ya kanisa. Muhimu ndani ya kanisa. Na mimi hapa sito sita, maana wana matengenezo wengi leo wamekuwa wanafanya mambo kama wanavyotaka wenyewe. Yaani mtu anaweza akatoka akaenda kupeleka injili Dar es Salaam, washiriki wenzake hawajui. Mtu unakuta mtu anakuambia kwamba Unajua swala la injili tu, mimi nikiamua tu naweza nikaenda hata nani, hata Mara au wapi bila hata yani hata taarifa hamna. Mungu ni utaratibu. Mitume walikuwa wanapokwenda kupeleka injili sehemu mbalimbali, walikuwa wanakaa kwanza, wanaagana, wanaombeana kwamba jamani, mtu ombeni hivi na hivi na hivi. Lakini angalia leo wana matengenezo namna walivyo. Kwa hiyo wana matengenezo wa kweli watakuwa vizuri katika swala la utaratibu. Ukiona matengenezo uliopo hakuna utaratibu, au ukiona kanisa yote uliopo hakuna utaratibu, hapo hakuna usalama. Na ndio maana Mtume Paulo anasema hivi, waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Lakini pia amesema kwamba jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Kwa hivyo kama uko na ndugu ambao wanaenda bila utaratibu, au unatakiwa ujitenge nao, hamtafika popote. Kumbuka somo letu linasema matengenezo katika mfumo wa kanisa au matengenezo katika utaratibu wa kanisa. Kama nilivyowaambia ya kwamba mfumo ni mpangilio wa jinsi jambo linavyofanyika. Yani hali ya Injili na namna ya kupeleka Injili, tunapelekaje Injili? Namna ya kuongeza vituo vya kazi. Mnaweka utaratibu kwamba itakuwa hivi, watendakazi pale ambapo makanisa yatakuwa yameanzishwa, watume watendakazi kadhaa huko, hivi. Hiyo ndio utaratibu. Tutaenda kuangalia namna utaratibu ulivyokuwa na umuhimu kipindi cha mitume, na wao utaratibu walikuwa wanafanya mambo yao, walikuwa wanafanya mambo yao bila utaratibu, au walikuwa wanafanya mambo yao zigizaga zigizaga, yani kila mmoja namna jinsi anavyotaka. Tutaona. Na nabii anasema kile ambacho mitume walikifanya na sisi tunatakiwa tukifanye. Tutakiwa tupite. Maana ukisoma kitabu cha Waefeso, ukisoma kitabu cha Waefeso 2:28, maandiko matakatifu yanasema, kitabu cha Waefeso 2, Waefeso 2:20. Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo sisi msingi wetu tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Kwa hivyo mitume walioyafanya nasi tunatakiwa tuyafanye. Tunatakiwa tupite hapo. Somo linasema matengenezo katika mfumo wa kanisa. Mfumo wa kanisa yani mbele za Mungu ni jambo jema kabisa, ni jambo zuri kabisa, lakini kunapaswa kufanyika matengenezo. Maana mfumo ambao Mungu alikuwa ametaka uende ni ndivyo sivyo. Ukiangalia ndani ya kanisa la SDA, lakini ukiangalia na mfumo ambao na mfumo na mpangilio ambao humu ndani ya kanisa, ya makanisa mbalimbali ya matengenezo, ndivyo sivyo. Tutaangalia matengenezo katika mfumo, yani tunatakiwa tufanyeje, ili mfumo uendelee kuwa na umuhimu ndani ya kanisa. Maana mnaweza mkawa na mfumo lakini usio wa Kristo, uwe ni mfumo wa kibinadamu. Leo mifumo mingi ya makanisa ni mifumo ya kibinadamu. Mifumo ya kibinadamu imetungwa tu na mwanadamu kwamba tutaenda hivi, tutaenda hivi. Hapana, mfumo wa kanisa la Mungu unaenda sambamba na kile ambacho mitume walikifanya na manabii. Kwa hivyo ukiona mfumo ambao mnaendeshwa ni uko nje ya misingi ya mitume na manabii, huo sio mfumo wa kweli. Huo sio mfumo wa kweli. Huo ni mfumo ambao umeanzishwa na mwanadamu. Wengine wanaweza wakasema kwamba sasa mtumishi, unajua mtumishi, sisi tuna mfumo, kwani hata hivyo sisi tuna mfumo tu, haina shida, tuna mfumo. Huo ni mfumo gani? Ni mfumo wa kweli au ni mfumo wa uongo? Katika kitabu cha Testimony to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 26 ya mwaka 1902, mjumbe wa Mungu anasema hivi: mfumo wa kanisa ni jambo la lazima ili kuimarisha kazi ya huduma, kuanzisha kazi katika maeneo mapya kwa ajili ya kuyalinda makanisa na huduma.
Kwa hivyo kumbe kuna umuhimu katika mfumo wa kanisa. Umuhimu wake ni ili kuimarisha makanisa, kuimarisha kazi ya huduma, kuanzisha kazi katika maeneo mapya, lakini pia kwa ajili ya kuyalinda makanisa na huduma. Lakini pia hajaishia hapo, anaendelea kusema hivi, nuru imetolewa na Roho wake kuwa lazima pawepo na utaratibu na nidhamu kamilifu kanisani. Hivyo mfumo wa kanisa ulikuwa ni muhimu. Mfumo wa kanisa na utaratibu hujidhihirisha na kanuni zake zote za Mungu katika ulimwengu mzima. Utaratibu ni kanuni ya mbingu. Anasema na ingepaswa kuwa kanuni ya watu wa Mungu duniani. Kwa hivyo kumbe wale wanaopinga utaratibu wanampinga Mungu, maana utaratibu ni kanuni ya mbingu na ingepaswa kuwa kanuni ya watu wa nani? Wa Mungu duniani. Na mimi kama nilivyowaambia hapo mwanzo ya kwamba ukiona upo na ndugu ambao wanaenda bila utaratibu, au ndugu jiepushe nao, maandiko yamesema. Kwa hiyo ukitaka upotee, kaa sehemu ambapo hakuna utaratibu, utapotea tu. Mnaweza mkawa mnaimba vizuri, mnaweza mkawa mna wachungaji wanaohubiri vizuri, wainjilisti wako vizuri, lakini mkakosa utaratibu. Hapo hakuna asubuhi. Lakini pia katika Shuhuda ya Kwanza ukurasa wa 270 paragrafu ya pili iliyoandikwa Agosti 3 mwaka 1861, mjumbe wa Mungu alionyeshwa jambo. Natamani nikushirikishe. Anasema hivi, nilionyeshwa kuwa wengine wameogopa kwamba makanisa yetu yatakuwa Babeli ikiwa wangeunda mfumo. Unajua hapo mwanzoni kabla ya mwaka 1863 kanisa la Waadventista wa Sabato lilikuwa halina mfumo. Maanake walikuwa wanafanya injili, yani kwanza hata taasisi ilikuwa haijasajiliwa. Yani taasisi ya kanisa ilikuwa haijasajiliwa. Kwa hivyo walikuwa wanafanya walikuwa wanafanya kazi ya injili bila mfumo na utaratibu. Yaani ukienda kwa watu fulani unakuta wanaamini kitu fulani, kitu ambacho nyinyi hamkiamini, japo mnaitwa kwa jina la Wasabato. Ukienda sehemu nyingine unakuta wanaamini kitu fulani. Yaani wakawa wanaenda watendakazi wanaposafiri kwenda kutembelea makanisa na ndugu zao wapendwa katika sehemu mbalimbali, wanakuta kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho waliamini kwamba watakikuta. Shida ni nini? Kulikuwa kumekosekana utaratibu. Lakini Mungu kupitia upendo wake na rehema zake akaamua kuwaelekeza wale watu wake kwamba wangepaswa kwenda kwa utaratibu, kwa sababu bila kwenda na utaratibu kazi ya Mungu isingekuwa vizuri. Agosti 3 mwaka wa 1861 nilionyeshwa kuwa wengine wameogopa kwamba makanisa yetu yatakuwa Babeli. Yaani kwa nini hawakuunda utaratibu kwa wakati huo kabla ya mwaka 1863? Ni kwa sababu waliogopa kwamba mfumo, kwamba kama wangeunda mfumo ya kwamba wangekuwa Babeli. Sikiza nabii anachokisema sasa. Lakini wale walio New York ya kati wamekuwa Babeli kamili. Japo walikuwa hawajatengeneza mfumo, ila walikuwa Babeli. Walikuwa wameshakuwa Babeli hata kabla ya mfumo. Kwa hiyo ndio uone kwamba hata kama mmeukataa mfumo, mnaweza mkawa mko mmeshakuwa Babeli, japo mmeukataa mfumo kwamba mfumo haufai, ila mko Babeli. Kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo mtafanya vitaenda kinyume na mbingu kwa sababu ya kukataa ule mfumo na utaratibu. Kwa hiyo watu wa New York kabla ya mwaka wa 1863 kanisa lilipopewa jina na kufahamika na kuunda conference pale Michigan, Bwana alikuwa amemuonyesha Mama White kwamba kule New York pamesha kuwa Babeli hata kabla ya mfumo. Anaendelea kusema machafuko, na kwa sasa ikiwa makanisa hayatajipanga vizuri na kuweza kufuata taratibu, hayana chochote cha matumaini siku za usoni. Anasema kwamba hata sasa makanisa yasipokuwa na utaratibu hayana cha kutegemea, hayana chochote cha matumaini siku za usoni, yani siku za baadaye.
Leo wengi wanajiita wana matengenezo, lakini unakuta kuna mafundisho, yani kila ukienda matengenezo haya unakuta wanatofautiana, unakuta kuna utofauti na unachokiamini na wewe. Ukienda unakuta kuna baadhi ya vitu mnapatana, lakini vingine hampatani. Ukienda yani unakuta ukizungukia makanisa mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania ya matengenezo, utakuta kuna shida. Kwa nini kuna shida? Watu hawajataka kuwa na utaratibu. Hivi kama kuna utaratibu ndani ya kanisa, unafikiri mimi kwa mfano nimekuja kutembea, nimeenda kutembelea labda kanisa fulani na wanajiita wana matengenezo. Nikafika pale tukaanza kujifunza. Mkaelewa ninachokiamini mimi, kile ambacho nyinyi mlikuwa mkiamini. Alafu baada ya kujifunza, japo hamjakielewa, mkatafakari sasa huyu mtu amekuja na hii nuru, tusikatae moja kwa moja, tupige magoti tumwambie Mungu, Mungu atupatie kujua, je, hii nuru ni ukweli au ni uongo? Na kuwa na roho ile ya kujifunza. Lakini angalia matengenezo yaliyopo leo. Ukipeleka nuru kuna mawili, kuna kukubaliwa na kuna kukataliwa. Tena unaweza ukakataa hapo hapo. Kwa nini? Hawajataka utaratibu kumtegemea Mungu. Kama wangekubali utaratibu, wangetamani kumwambia Mungu, Mungu tuonyeshe ukweli ni upi. Na leo watu wamekuwa wavivu wa kuomba. Lakini kipindi cha kina Mama White walikuwa na utaratibu. Ikitokea changamoto mafundisho, wametofautiana kimafundisho, wametofautiana katika imani, watendakazi labda wa kanisa fulani wamekuja kanisa lingine wakakuta wale wanaamini kitu kingine kile ambacho wao hawakiamini. Walikuwa hawaanzi kuoneana vibaya. Walikuwa wanakaa pamoja, wanamwambia Mungu awaonyeshe ukweli ni upi. Lakini angalia leo, shida ni nini? Tumekosa utaratibu. Kwa hivyo nabii hapa anasema kwamba kama watu hawatafuata utaratibu, hawana chochote cha kutumainia siku za usoni. Anaendelea kusema lazima yagawanyike. Ndio maana leo migawanyiko ni mingi. Leo ukienda makanisa ya Kiprotestanti kuna migawanyiko mingi. Ukienda makanisa ya nani matatizo kuna migawanyiko mingi. Kwa nini migawanyiko? Watu wanataka kufanya kazi ya Injili yani kwa akili zao wenyewe, sio maelekezo ya mbingu, kwa akili zao wenyewe. Lakini sio wote. Mungu ana watu wake bado wanaotembea katika utaratibu. Anaendelea kusema, anasema lazima yagawanyike katika vikundi vikundi, yaani matokeo ya kukosa kukataa mfumo. Anasema mafundisho yaliyopita yamestawisha viashiria vya utengano. Roho imekuwa imara kujihami na kukemea badala ya kujenga. Leo wale matengenezo wengi wanajihami. Sisi na hii ndio fundisho la kweli. Hii ndio fundisho la kweli. Huo ni nyinyi ni waongo. Yeah. Sasa hiyo ni roho ya kujihami, sio roho ya kimbingu. Nini chanzo cha yote hayo? Ni kwa sababu watu wanataka kutembea bila utaratibu. Ikiwa watendakazi wa Mungu wangeungana kwa umoja, wakashika nafsi zao na kudumisha, kungekuwa na ushawishi unaounganisha kundi la Mungu. Yaani kama watendakazi wangekuwa na umoja, wakaungana, ule utofauti wa kimafundisho, wakakaa pamoja, wakadiskasi, wachukue fundisho lipi ambalo ni la kweli na wapige magoti mwambie Mungu kama Mungu aonyeshe ukweli ni upi. Wangeungana pamoja, Roho wa Mungu angewafunulia, wakajua ukweli, wakaungana pamoja, wakahubiri Injili, kazi ya Mungu ikasonga mbele, na Yesu angekuja mara ya pili kuchukua utakatifu wake. Lakini Yesu anapotazama ulimwenguni, anaona ni machafuko. Akiangalia ili kundi la watu wanasema ni wanajiita na matengenezo, anakuta kuna machafuko. Akiangalia hapa anaona machafuko. Sasa na malaika waovu wanapata nafasi ya kutushtaki kwamba hivi Mungu, hao ndio watu wako? Hao ndio watu wako? Shida ni nini? Kukosa utaratibu. Wana matengenezo walipoona kwamba walipotoka SDA, wakaona kwamba SDA imechafuka kwa sababu ya wale ambao waliaminiwa na mbingu kuendesha mfumo na kuendeleza mfumo, mbingu iliwaamini Wakaamua kuingiza mambo yao na wakachafua kile ambacho Mungu alikuwa ametamani kiendelezwe na kilete matokeo mazuri ndani ya kanisa, lakini badala ya matokeo mazuri kikaleta madhara makubwa ndani ya kanisa. Na ndipo mjumbe wa Mungu kusoma kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, ndipo mjumbe wa Mungu kuna kitu alikizungumza hapa. Anasema katika kitabu hiki cha Ellen G. White 88 Material ya ukurasa wa 356 na 357 iliyoandikwa mwaka 1889. Nilithibitisha kuhusu yote niliyokuwa nimeyasema katika miji ya Minneapolis kuwa ni lazima matengenezo yafanyike katika makanisa. Matengenezo yanapaswa kufanywa kwa maana udhaifu na upofu wa kiroho vilikuwa vimekaribia sana kuwapata watu ambao walikuwa wamebarikiwa kupewa nuru kubwa na fursa kubwa na upendeleo mwingi. Sasa hapa unaona si kwamba Mungu alikuwa ametaka kufutilia mbali kanisa la SDA, alihitaji matengenezo. Kwa hivyo hata katika mfumo ni matengenezo yanayohitajika tu pale. Mungu hana mpango wa kuondoa mfumo na utaratibu. Mungu ana mpango wa kuleta matengenezo katika nini? Katika utaratibu. Mungu hana mpango wa kulifutilia mbali kanisa na kuondoa kanisa kabisa. Ana mpango wa hao watu ambao wameasi wafanye matengenezo. Hilo kanisa ambalo limeasi lifanye matengenezo. Sasa baada ya watu kutoka SDA na kuona kanisa la SDA kwamba limeasi, sasa walipotoka kule ni ujumbe wameupata ndio, na ni kweli kabisa, ni vizuri. Walipotoka kule wakasema sasa kwa kuwa wachungaji ndio wanafanya mfumo uende ndivyo sivyo. Sasa sisi wachungaji, hiyo swala wachungaji ndani ya matengenezo halitakuwepo. Swala la mfumo halitakuwepo. Kila mmoja atafanya kwa namna vile anavyotaka mwenyewe. Ndio matengenezo wengi wanavyoamini hivyo. Lakini sivyo. Mungu anahitaji utaratibu uendelezwe. Mungu anahitaji matengenezo katika utaratibu. Mungu ana mpango wa kuondoa utaratibu. Na ndio maana hiki alicho ndio maana huu ni ujumbe ambao Mungu aliutoa mwaka 1889 kwamba matengenezo yafanyike. Sasa tuendelee katika ile dondoo tuliyokuwepo. Kwa kuweka sawa kitu hapo. Anaendelea kusema hivi: ikiwa watendakazi wa Mungu wangeungana, tunaendelea na ile ya shuhuda ya kwanza ukurasa wa 271 paragrafu ya kwanza. Ikiwa watendakazi wa Mungu wangeungana kwa umoja, wakashika nafsi zao na kudumisha, kungekuwa na ushawishi unaounganisha kundi la Mungu. Utengano ungevunjwa vipande vipande, mioyo ingemiminika, kukusanyika na kuunganika kama matone ya maji. Hivyo kungekuwa na nguvu na uwezo miongoni mwa watunza Sabato zaidi ya chochote ambacho tumewahi kukishuhudia. Kwa hivyo kama wana matengenezo wangeungana, kama wana matengenezo wangekaa pamoja, wakapeleka injili pamoja, nabii anasema hivi, kungekuwa na nguvu lakini pia uwezo miongoni mwa watunza Sabato zaidi ya chochote ambacho tumewahi kukishuhudia. Ndiyo maana shetani hataki watu watembee kwa utaratibu. Kwa sababu anajua kwamba utaratibu ni wa muhimu. Lakini pia katika Testimony for the Church Vol 1 page 271 paragraph 1, yani shuhuda ya kwanza ukurasa wa 271 paragraph ya kwanza, mjumbe wa Mungu anasema hivi: mioyo ya watendakazi wa Mungu inasikitishwa wanaposafiri kutoka kanisa moja kwenda lingine kwa kukutana na ushawishi wa ukinzani. Yani unatoka matengenezo A kwenda matengenezo B, unakuta hawapatani katika mafundisho. Watendakazi wanaumia.
Na mimi hili nalishuhudia. Unatoka matengenezo A, unatembelea watu wa matengenezo B. Unashangaa wanakuita wewe ni muasi. Badala ya kukaa pamoja mkajifunza, mkaondoa tofauti, mkatembea katika mafundisho yanayofanana, mkapeleka injili. Migawanyiko ndio habari ya mjini kwa Waadventista wana matengenezo. Lazima wana matengenezo tuungane sasa. Ni wakati wa kupeleka injili, si wakati wa kuendeleza na migawanyiko ndani ya kanisa. Tunapelekaje injili bila kupatana katika mafundisho? Lazima tukae pamoja, tumwambie Mungu, Mungu shuka. Ni matengenezo, ni mafundisho yapi ya kweli tuyachukue yawe msingi wetu? Kwani Mungu hawezi akashuka? Mungu atashuka. Kwani tukose imani? Wana matengenezo tuamke. Na kama upo kwenye kundi ambalo wanatembea bila utaratibu, ebu amka. Tafuta wana matengenezo ambao wanatembea kwa utaratibu. Wapo ambao wamesimama tayari kupinga kila hatua ya awali ambayo watu wa Mungu wameichukua. Mioyo ya wale ambao wamethubutu kujitokeza imesikitishwa na kuzuiliwa kwa ukosefu wa ushirikiano wa vitendo. Anasema kwa watendakazi wenzao, tunaishi katika kipindi halisi ambacho shetani na malaika zake waovu wanafanya kazi kwa nguvu kubwa, huku ulimwengu ukiwa upande wao kuwasaidia na wanaojidai kuwa ni watunza Sabato na kuamini ukweli kweli maalum. Anasema huunganisha umoja wao na ushawishi wa pamoja wa nguvu zao. Giza huvuruga na kubomoa kile ambacho Mungu amepanga kukijenga. Ushawishi wa watu kama hao umeandikwa kama wale wanaodhoofisha maendeleo ya matengenezo kati ya watu wa Mungu. Kumbe matengenezo yakikosa utaratibu, tukikosa utaratibu katika matengenezo, matokeo yake ni kudhoofisha maendeleo ya matengenezo. Tutaendelea kuyazoofisha, lakini mimi nitaendelea kusimama kutetea utaratibu katika matengenezo. Wana matengenezo wa Sabato ambao tumejidhatiti kuingia katika matengenezo, lazima tukubali kuwa na utaratibu. Na tukikubali kuwa na utaratibu na kutembea katika utaratibu wa mitume, maandiko yanasema hivi, kutakuwa na maendeleo katika matengenezo kwa watu wa Mungu. Nabii hakuishia hapo. Anaendelea kusema, hivyo msukumo wa swala hili la muundo umeonyesha ukosefu mkubwa wa ujasiri kimaadili, hasa kwa upande wa mchungaji atangazaye ukweli wa sasa. Wengine ambao walikuwa wanaamini kuwa muundo ulikuwa sahihi wameshindwa kusimama kwa ujasiri na kutetea. Leo wainjilisti wengi, wachungaji wengi, wazee wa kanisa wengi waliopo katika makanisa ya Wasabato wana matengenezo wanaogopa kutetea mfumo na utaratibu, ati kwa sababu walikotoka kule SDA kulikuwa na utaratibu na wachungaji wakaasi. Wanaona kwamba kutetea nao wataitwa ni waasi. Hapana. Tetea kile ambacho mbingu inataka ukitetee, sio kile ambacho wewe unataka ukitetee. Hapana. Kama ni mawazo yako usiyatetee, maana mawazo ya mtu hatuyaamini. Tunachokiamini ni Biblia. Tunazo Biblia zetu, lakini pia tunaamini pia katika roho ya unabii. Tunaamini pia katika roho ya unabii. Vitabu vya Mama White. Lakini pia mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi: je, hivi ndivyo ambavyo Mungu aliwataka? Hapana, hakufurahishwa na ukimya wao, unafiki na kutokuwajibika kwao. Waliogopa lawama na upinzani. Mimi sitaogopa lawama na upinzani.
Walitazama ndugu kwa ujumla kuona jinsi utayari wao ulivyo kabla ya kusimamia imara kile walichokiamini kuwa ni sahihi. Watu walisubiri sauti ya wachungaji wawapendao, na kwa sababu hawakuweza kusikia mrejesho wowote kutoka kwao, waliamua kuwa muundo haukuwa sawa, ulikuwa na kasoro. Hiyo ni Shuhuda ya Kwanza ya Kanisa, ukurasa wa 271, paragrafu ya pili. Kwa hivyo washiriki wanapoona haya mambo, sisi kama watendakazi wa Mungu hatuyapromoti ndani ya kanisa kwamba yawepo, wanasema oh, kumbe mfumo tena na utaratibu hauna maana yote, lakini sio hivyo unavyoamini. Lakini pia mjumbe wa Mungu aliendelea katika paragrafu ya 3, Shuhuda ya Kwanza, ukurasa wa 271, anaendelea kusema hivyo, mvuto wa baadhi ya wachungaji ulikuwa kinyume na muundo, huku wakidai kukubali. Waliogopa kupoteza mvuto wao, lakini mtu sharti aamue na kuwajibika na atumie mvuto wake na kuwa na atumie mvuto wake na kwa kuwa na atumie mvuto wake na kuwa alivyofanya hivi, amepewa uwezo wa kukaripia na kuonya, anavumilia kuyabeba haya. Wachungaji wenzake wanaopaswa kusimama pamoja naye na kubeba sehemu ya mzigo, wanatazama kuona namna anavyofanikiwa kuvipiga vita peke yake. Lakini Mungu anajua dhiki yake, uchungu wake, machozi yake, kukata tamaa na kufadhaika, wakati nia yake imegharimika zaidi ya uvumilivu, na inapokuwa tayari kupotea, Mungu humuinua na kumwelekeza kuwa wengine waliochoka, huwapatia thawabu waaminifu, na kisha anawawekea utumishi mkuu begani mwake. Niliona kuwa wote watalipwa kulingana na kazi zao zilivyo. Wale ambao wanakataa jukumu watakutana na hasira mwishoni. Kwa hivyo wewe endelea kukataa majukumu. Hasira ya Mungu utakutana nayo mwishoni. Nabii anaendelea kusema muda wa watendakazi kushirikiana ni wakati ambapo vita imekuwa ngumu. Huu ndio muda wa kushirikiana. Lakini pia nabii hakuishia hapo. Katika Shuhuda ya 5 kurasa wa 274 paragrafu ya kwanza, mjumbe wa Mungu anasema hivi: ndugu zangu, kamwe msiruhusu maoni ya mtu yeyote yatetemeshe imani yenu kuhusu utaratibu na maelewano ambayo yanapaswa kuwepo kanisani. Wengi, anasema wengine hamuyaoni mambo yote haya kwa uwazi. Maagizo kuhusu mpangilio katika huduma ndani ya hema ya kukutania yalirekodiwa ili wote wanaoishi duniani waweze kupata mafundisho anasema kutoka kwayo. Yaani yale maagizo kuhusu mpangilio katika huduma ndani ya hema ya kukutania yalirekodiwa. Kwa nini yalirekodiwa? Na mjumbe wa Mungu anasema yalirekodiwa ili wote wanaoishi duniani waweze kupata mafundisho kutoka kwayo. Ndiyo maana yalirekodiwa. Ndiyo maana yalirekodiwa. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi: watu walichaguliwa kufanya kazi mbalimbali katika kuweka na kushusha hema, na endapo mtu alipotea kwa uzembe na kuweka mikono yake kwenye kazi aliyopewa mwingine, aliuawa. Tunamtumikia Mungu yule yule leo, lakini adhabu ya kifo imefutwa. Lao ingekuwa kusingekuwa na kazi ya hovyo hovyo leo. Leo kwenye matengenezo kuna kazi nyingi zinafanywa ovyo ovyo. Lakini mjumbe wa Mungu anasema hivi, kama kizazi hiki kungekuwa na adhabu ambazo zingetolewa kwa kuvunja utaratibu kama ambavyo zilitolewa kipindi cha zamani cha kina Musa, mambo yasingeenda ovyo ovyo. Anasema Kusingekuwa na kazi ya ovyo ovyo leo isiyo na mpangilio katika kusudi lake. Mungu wa mbinguni ni Mungu wa utaratibu na anawahitaji watu wake wote wawe na sheria, kanuni na kulindwa, nasema na kulinda utaratibu. Wote wanapaswa kuwa na ufahamu kamili wa kazi ya Mungu. Hiyo ndio Biblia na roho ya unabii inavyosema. Lakini pia mjumbe wa Mungu hakuishia hapo. Aliendelea kutoa maelekezo ambayo mbingu ilimtaka ayatoe juu ya utaratibu katika kipindi cha miaka 1800 na kitu kabla ya mwaka wa 1863. Mungu alitoa maelekezo mengi ili kanisa liweze kutembea katika utaratibu. Tutakapofika huko mbele tutaona namna ambavyo kanisa la Waadventista wa Sabato lilipopewa maelekezo na mbingu kuunda utaratibu na mfumo, waliunda. Kanisa likaanza taratibu za kuandaa vyuo kwa ajili ya kufundisha watendakazi. Kanisa likapewa utaratibu wa kuanzisha shule. Kanisa likapewa utaratibu wa kujenga makanisa. Kanisa lilipewa maelekezo mengi sana. Tutaona namna ambavyo kanisa la SDA lilianza ukengeufu kwa sababu watu walitamani kufanya mfumo wa utawale wao. Watu wachungaji wa kipindi hicho walitamani ya kwamba mfumo ule wao ndio wawe wasemaji wakuu, lakini Mungu alikuwa amekwisha weka msemaji wake ndani ya kanisa toka awali. Msemaji wake wa kwanza akiwa ni Biblia, lakini pia roho ya unabii. Mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba matengenezo au Waadventista wa Sabato waliokuwa kipindi kile walio Mungu alikuwa ametamani uongozi uongozwe na Biblia na roho ya unabii. Yaani yeyote yule ambaye alikuwa amepewa jukumu la kushika nyadhifa ndani ya kanisa alikuwa anatakiwa asome, je, atafanyaje katika kazi yake? Afanye nini kuongoza wale watu waliokuwa wamepewa kuwaongoza, afanyeje? Lakini watu wakaanza kutaka wao maakili zao ndio ziongoze kanisa. Wakasahau kwamba akili za mwanadamu haziaminiki. Wakati mwingine mawazo ya mwanadamu ni mabaya. Sasa ukisoma kitabu cha PP Patriarchs and Prophet ukurasa wa 376 au Wazee na Manabii, kama ukipata ya Kiingereza ni ukurasa wa 376. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kila kitu kilichounganishwa na mbingu kiko kwenye utaratibu kamili. Anasema kamili. Kutawaliwa na nidhamu kubwa huongoza hatua za jeshi la malaika. Kumbe hata mbinguni kuna utaratibu. Mafanikio yanaweza kupatikana kwa kufuata utaratibu. Kumbe ili matengenezo, ili katika kanisa la Wasabato wanaojiita ni wana matengenezo, ili kuwe na maendeleo katika kazi ya Mungu, ni lazima tufate utaratibu wa mbingu. Maana huko mbinguni kuna utaratibu. Anasema Mungu anahitaji utaratibu na mpangilio katika kazi yake kwa sasa kuliko katika siku za Israeli. Yaani japo kuwa wana wa Israeli walikuwa na utaratibu, leo sisi tuna uhitaji zaidi. Anaendelea kusema wote wanaofanya kazi yake wanapaswa kufanya kazi kwa akili, sio kwa uzembe, ovyo ovyo na hali ya kubahatisha. Leo watendakazi wengi wanafanya kazi kwa uzembe, sio wote, baadhi yao wanafanya kazi kwa uzembe, ovyo ovyo na hali ya kubahatisha. Ndiyo maana leo tumeitwa kufanya matengenezo katika mfumo na utaratibu wa kanisa.
Mfumo na utaratibu wa kanisa vitaendelea kuwepo mpaka Yesu anakuja, lakini kunatakiwa kuwe na matengenezo madogo madogo ambayo yanatakiwa yawemo ndani ya mfumo huu na taratibu hizo. Anasema anataka kazi yake ifanywe kwa imani na kwa uhakika, ili kwamba aweze kutia muhuri wa ukubali wake katika kazi hiyo. Kumbe ili mbingu zikubali kazi yake duniani, ili mbingu zikubali kile ambacho wewe umetumwa ukifanye, yani kazi ya kuhubiri Injili ambayo mimi na wewe tumetumwa tukaifanye, lazima iwe na muhuri wa ukubali wake katika kazi hiyo. Kwa hivyo kama kazi yako utakuwa unatembea bila utaratibu, hiyo kazi haitakuwa na muhuri wa kimbingu. Si umetembea bila utaratibu? Lakini pia mjumbe wa Mungu hakuishia hapo. Katika kitabu cha maandiko ya awali ukurasa wa 91 paragrafu ya kwanza, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Bwana alinionyesha kuwa utaratibu wa Injili umeogopwa na kupuuzwa sana. Anasema kanuni rasmi zinapaswa kuogopwa. Hii kitu tunatakiwa tukielewe vizuri, tusiende haraka hapa. Anasema kanuni rasmi zinapaswa kuogopwa. Na leo mfumo wa kanisa la SDA umekuwa na kanuni. Nabii anasema mfumo au utaratibu wowote wenye kanuni ambayo imeanzishwa na mwanadamu, hapo unapaswa kupaogopa sana. Tena unapaswa kuondoka kabisa, toka, maana utatembea katika maelekezo ya wanadamu kinyume na maelekezo ya mbingu. Wakati mbingu zinakuhitaji utembee kwenye maelekezo ya Biblia na roho ya unabii, wewe utatembea kwenye maelekezo ya watu, yaani waliokaa pamoja wakatunga tu, wewe nenda sehemu fulani. Hapana, sio hivyo. Nabii anasema kwenye kitabu cha maandiko ya awali ukurasa wa 97 paragrafu ya kwanza, anasema hivi: Bwana alimuonyesha kuwa utaratibu wa Injili umeogopwa na kupuuzwa sana, lakini kanuni rasmi zinapaswa kuepukwa na kuogopwa. Kwa hivyo wewe unapoona sehemu yote kuna kanuni ya kanisa, kanuni ya nini? Ya kanisa. Yaani wamekaa watu fulani wakatunga kwamba tutaenda hivi, tutaenda hivi, tutaenda hivi. Nabii anasema hayo yanapaswa kuogopwa na kuepukwa kabisa. Lakini pia anaendelea kusema hivi, lakini kwa kufanya hivyo utaratibu haupaswi kupuuzwa. Japo kuwa tunapaswa kuogopa kanuni, japo kuwa tunapaswa kuepuka kanuni, lakini utaratibu haupaswi kupuuzwa. Utaratibu haupaswi kufanya nini? Kupuuzwa. Anaendelea kusema hivi, mbinguni kuna utaratibu. Kulikuwepo na utaratibu kanisani wakati Yesu alipokuwepo duniani, na baada ya kurudi mbinguni utaratibu uliendelea kushikiliwa miongoni mwa mitume. Unaona? Utaratibu uliendelea kushikiliwa miongoni mwa nini? Mwa mitume. Anasema na sasa katika siku hizi za mwisho Mungu anapounganisha watoto wake katika umoja wa imani, kuna hitaji kubwa zaidi la utaratibu kuliko ilivyokuwa hapo zamani. Kwa hiyo kama unasema kwamba eti kwa sababu ni siku za mwisho hakuna utaratibu, wewe utakuwa unatembea kwenye makosa. Utakuwa unatembea kwenye nini? Kwenye makosa. Yaani tusidanganyane. Ukikataa utaratibu, umekataa maelekezo ya mbingu. Yaani watu wanataka kujiongoza, yaani wanavyotaka wao, kazi ya injili iwe hivyo, ndivyo wanavyofanya. Sasa nabii anasema hivi, kwenye siku maana kila mmoja anaamini kwamba sasa hivi tupo nyakati za mwisho. Nadhani mmekuwa mkiona namna mambo yanavyoenda. Mambo yanaenda kuharibika. Yaani hata kama Jumapili itatangazwa kesho kuwa siku moja ya kuabudu dunia nzima kisheria, utaratibu Kwa siku ya leo utabaki ni wa muhimu. Wewe ukisema kwamba eti mimi nitafanya na ninavyojua mimi injili, hakuna, hatuendi hivyo. Ndio maana nabii hapa anasema hivi: na sasa katika siku hizi za mwisho Mungu anapounganisha, anapowaunganisha, Mungu anapounganisha watoto wake katika umoja wa imani, kuna hitaji kubwa zaidi la utaratibu kuliko ilivyokuwepo hapo zamani. Japo nabii huyo anasema kwamba katika nyakati za nini? Za mwisho. Nabii anaendelea kusema hivi: kwa maana kadiri Mungu alivyounganisha watoto wake, kadiri Mungu anavyounganisha watoto wake, shetani na malaika zake waovu wanashughulika sana na kuzuia umoja huu. Kumbe shetani anavyoona tunakuwa na umoja katika imani, shetani anavyoona tunakuwa na utaratibu, anapoona utaratibu wa kimbingu unaendelea ndani ya kanisa lake Mungu duniani, shetani hafurahi, anachukia, kwa sababu anajua utaratibu ndani ya kanisa ni wa muhimu, na hata yeye mwenyewe ana utaratibu wake. Lakini pia nabii hakuishia hapo. Katika kitabu cha maandiko ya awali ukurasa wa 101 paragrafu ya kwanza, nabii anaendelea kusema hatari ya wale wanaosafiri bila kutumwa au kuitwa na Mungu ilionyeshwa kwangu tena. Wanapopata mafanikio fulani wanajisikia kuwa wamepata sifa wanapozungukiwa. Anasema wanapozungukiwa. Mienendo isiyo na hekima itafanyika na kwa ukosefu wa hekima baadhi ya roho za thamani zinaweza kuhukumiwa pale ambapo kamwe zisingeweza kufika. Naomba nirudie. Mienendo isiyo na hekima itafanyika na kwa ukosefu wa hekima baadhi ya roho za thamani zinaweza kusukumwa pale ambapo kamwe zisingeweza kufika. Niliona kuwa kanisa linapaswa kutambua wajibu wake na linapaswa kuangalia kwa makini wajibu na ulinganifu wa maisha, sifa na mienendo yote kwa ujumla ya wale wanaodai kuwa walimu. Anasema kama udhibitisho usiotia mashaka utaonyesha ya kwamba Mungu amewaita na kuwa wana ole juu yao. Wasipojali wito huo, ni wajibu wa kanisa kufanya ijulikane kwamba watu hawa si walimu waliokubaliwa na kanisa. Hii ndiyo njia pekee ambayo kanisa linaweza kuchukua ili kuwa wazi katika jambo hili, kwa maana mzigo huu juu yao. Yaani hata mtendakazi anapaswa kwenda kupeleka injili popote pale ambapo kanisa limemtuma. Lakini pia nabii aliona kwamba kuna watu wanapeleka injili hawajatumwa, wanasafiri bila kutumwa. Mtu tu akiona kwamba na yeye amejua mafungu mawili matatu, tayari na yeye sasa ni mhubiri. Mungu atusaidie sana. Lakini pia nabii hakuishia hapo. Katika kitabu cha maandiko ya awali ukurasa wa 100 paragrafu ya pili, nabii anasema hivi: niliona kwamba mlango huu ambao adui huingia na kufadhaisha na kukutanisha na kutatanisha kundi waweza kufungwa. Akasema kanisa lazima likimbie kwenye neno la Mungu. Kanisa lazima likimbie kwenye neno la Mungu na kuimarika juu ya utaratibu wa Injili ambao umepuuzwa na kuachwa kwa muda mrefu. Leo wana matengenezo. Kama unajua upo kwenye kundi la wana matengenezo lisilotembea kwa utaratibu, Injili mnaifanya kwa mtu yeyote, yani vile mtu anavyotaka. Mpendwa, huu ni wakati wa kuamka na Bwana anakuita ukimbie kwenye neno la Mungu na kuimarika juu ya utaratibu wa Injili ambao nabii anasema umepuuzwa anasema na kuachwa kwa muda mrefu. Hili ni sharti muhimu katika kuunganisha kanisa katika umoja wa imani. Niliona kwamba katika siku za mitume, kanisa lilikuwa katika hatari ya kudanganywa na kupotoshwa na walimu wa uongo. Kwa hiyo ndugu walichagua watu waliokuwa wametoa ushahidi wa kutosha kwa kuongoza vizuri familia zao na kutunza utaratibu katika familia zao wenyewe, na ambao wangeweza kuangazia wale waliokuwa gizani. Walimuuliza Mungu kuhusu watu hawa na kisha anasema na kisha kama kanisa lilivyokusudia na Roho Mtakatifu walitengwa kwa kuwekewa mikono baada ya kupokea utume kutoka kwa Mungu na kupata ukubali wa kanisa. Angalia leo matengenezo yalivyo. Leo watu wanaojiita ni wana matengenezo lakini wanamwabudu Mungu siku ya Jumamosi wako hivi. Wanasema swala la kuwekewa mikono hilo limeshapitwa na wakati. Kuwa na wachungaji imepitwa na wakati. Ati kwa sababu wachungaji wa KSDA waliasi, sasa na matengenezo watakuja kuasi. Kwa hiyo hakuna utaratibu. Kwa hiyo wachungaji hawa hawafai. Kwa hivyo kila mmoja afanye kazi kulingana na anavyoweza. Sisi sote ni ndugu. Ni sawa, sisi sote ni ndugu. Lakini Yesu akasema hivi, anayetaka kuwa mkubwa atakuwa mtumishi wenu. Sote ni ndugu, lakini natakiwa awepo mwelekezaji. Yesu alikuwa mwelekezaji wa mitume kwamba tutaenda hivi, tutaenda hivi, tutaenda hivi. Lakini huyo mwelekezaji alikuwa anatafuta maelekezo kutoka kwa mbinguni. Alikuwa hafanyi jambo lake lote lile kwa namna vile alivyokuwa anataka. Hapana, alikuwa kila siku anaingia katika yani ikiwa ikifika jioni anaenda milimani kuomba ili Mungu ampe la kufanya. Sasa shida iliyopo leo, watendakazi wengi wanataka wafanye yale ambayo, yani yale ambayo moyoni wanaona kwamba hayo ni sahihi. Hatuendi hivyo. Kwa hivyo mjumbe wa Mungu anasema hivi, aliona kwamba miaka ya nyuma, miaka ya kipindi cha mitume, mafundisho yao ya uongo yangeligawanya kanisa. Yangeligawanya kanisa. Kwa hiyo mitume kwa kusadikishwa na Roho Mtakatifu, mitume wakakaa pamoja kwa ajili ya kujadili namna ya kuendeleza kazi ya Mungu duniani kote. Lakini pale ambapo watendakazi walihitajika katika makanisa mbalimbali, aidha makanisa ya Galatia, aidha makanisa ya Korinto, aidha makanisa ya Efeso, aidha makanisa ya Filipi, walitumwa watendakazi ambao walikuwa kwamba kwanza walikuwa wamefundishwa, walikuwa wameseminishwa vya kutosha. Kwa hivyo walikuwa wamepikwa wakaiva kiroho, walikuwa wametengenezwa, wamefundishwa, wamefundwa namna ya kufanya ile kazi. Sasa leo mtu akishajua tu mafungu tuwili na roho ya unabii akajuajuamo akasoma soma tu quotation hata tutano, tayari na yeye ni mwalimu. Hajakaa akaboresha karama alionayo. Lakini unashangaa akwambia mimi ni mchungaji, mimi ni mwinjilisti. Si mwingine anakuambia mimi ni mtume. Kimuuliza, hivi kazi ya mtume ni ipi? Sawa, kazi ya mtume ni kuhubiri Injili. Kwa namna gani? Hana uzoefu, hajajifunza, Mungu hajamchagua. Kwa hivyo unakuta badala ya kwenda kuijenga kazi, aenda kubomoa kazi. Tabia zake zenyewe ukitafuta, yani ukienda kijiji anachokiishi, ukiulizia sifa za huyo mtu ambaye ni mtendakazi, ameenda ametumwa na kanisa, sikwenda sehemu fulani, ukifuatilia utakuta ana sifa mbaya, haishi na watu vizuri, familia yake yenyewe shida, changamoto ni nyingi, migogoro ni mingi. Eti mtu wa namna hiyo ndiye apeleke Injili. Nabii akaonyeshwa na Mungu kwamba walimuuliza Mungu kuhusu watu hawa, na kisha kama kanisa lilivyokusudia, Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu walitengwa kwa kuwekewa mikono baada ya kupokea utume kutoka kwa Mungu na kupata ukubali wa kanisa. Kwa hivyo vitu hivi, kupokea utume kutoka kwa Mungu na kupata ukubali wa nini? Wa kanisa, vitu viwili. Mtu tu leo anajisikia Mimi ni mtumishi. Ni mtumishi, nimetoka sehemu fulani, ni mhubiri. Msikilize. Unaangalia huyu mtu amejituma, hajatumwa. Lakini pia mjumbe wa Mungu hajaishia hapo. Katika kitabu cha maandiko ya awali ukurasa wa 201 paragrafu ya kwanza, mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi: niliona kwamba kwa sasa hatuna usalama. Hatuna nini? Usalama kama ilivyokuwa nyakati za mitume na kuepukana na walimu wa uongo. Na kama ni hivyo, tunapaswa kuchukua uangalifu wa pekee kama walivyofanya mitume ili kupata amani. Kumbe tukifanya uangalifu wa pekee, tukaweka makanisa sawa, tukapanga watendakazi sawa, tukaweka mambo sawa, maandiko yanasema tutapata amani. Hilo ni moja. Pili, mapatano na umoja wa kundi. Kutakuwa na mapatano lakini pia umoja wa kundi. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi: tunao mfano wao na tunapaswa kuufuata. Anasema ndugu wenye uzoefu na busara wanapaswa kukusanyika na kufuata neno la Mungu na idhini ya Roho Mtakatifu. Kwa maombi ya dhati wanapaswa kuwatenga au kuwawekea mikono wale ambao wamejitoa wenyewe kikamilifu kwa kazi yake. Uthibitisho kamili kuwa wamepokea utume wa Mungu na kuwatenga kujitolea kabisa kwa kazi yake. Kitendo hicho kitaonyesha idhini ya kanisa ya kuondoka kwao kama wajumbe wa kupeleka ujumbe muhimu sana ambao haujawahi kutolewa kwa wanadamu. Jambo la kwanza, mbingu ikubali. Kwa maombi ya dhati na maombi ya bidii, mbingu itaweka saini. Lakini pia ili kuidhinishwa ndani ya kanisa, kanisa litakutenga kwa kukuwekea mikono. Kwa kukuwekea mikono. Manake moja kwa moja huo ni uthibitisho kamili kuwa umepewa utume na Mungu. Lakini pia nabii anaendelea kuweka wazi. Sasa shetani alipogundua kwamba hivi vitu vina umuhimu, mfumo na utaratibu una umuhimu ndani ya kanisa, angalia kitu anachokifanya. Anasema hivi, shuhuda ya 9, yani Testimony book 9 page 257 and 258. Mjumbe wa Mungu anasema katika ukurasa huo wa 257 na 258. Naam, ni kwa jinsi gani shetani angeshangilia kama angefanikiwa katika juhudi zake za kuingia miongoni mwa watu hawa na kuvuruga kazi katika wakati ule ambao mfumo kamili unahitajika sana na inahitajika nguvu kubwa zaidi ili kuyazima kabisa maasi yainukayo na vile vile kukanusha madai ya uongo yasiyoungwa mkono na neno la Mungu. Tunataka kuendelea kudumisha hali hii ya sasa kwa uzuri kiasi kwamba hapata kuwepo na hali ya kuvunjika kwa mfumo wa mpangilio na utaratibu. Wanaotamani kuitawala kazi kwa wakati huu bila kanuni wasiruhusiwe kuiharibu kazi. Hapa anaposema bila kanuni, anazungumzia kanuni ya Biblia na ya unabii, sio maelekezo, sio maagizo ya wanadamu, hapana. Kwa hivyo wale ambao maana kuna watu ambao wameitwa na Mungu na kuna watu ambao wameitwa na shetani. Kwa hivyo wale ambao wameitwa na shetani kuitawala kazi kwa wakati huu, dawa yao ni kanisa litengeneze utaratibu ambao hautakuwa nje ya mfumo wa Biblia na roho ya unabii. Nabii anaendelea kusema, Wengine wameiendeleza dhana kuwa kwa kadiri tunavyokaribia mwisho wa wakati, kila mtoto wa Mungu atatenda apendavyo pasipo kutegemea mfumo wowote wa kidini. Lakini nimeelekezwa na Bwana kuwa katika kazi hii hakuna jambo kama hili la kila mtu kufanya apendavyo. Hii ndio nilikuwa naizungumza pale mwanzo kwamba leo wana matengenezo, watu wanaojiita ni Wasabato lakini wana matengenezo wako vizuri kwa sababu wamepiga hatua kutoka kwenye uasi wa SDA wameingia matengenezo, sawa, ni vizuri. Lakini je, kwenye hayo matengenezo wanatembea kwenye utaratibu? Wana matengenezo wengi, usiwaambie utaratibu. Sio wote, lakini baadhi yao mambo ya utaratibu wanakuambia yaishapitwa na wakati. Wanakuambia kila mmoja atafanya anavyotaka. Nikiamua kwenda kuhubiri Malawi, ninaondoka mimi kama ninavyotaka. Nikiamua kwenda kuhubiri Singida haina shida. Yaani kanisa halijamteua, kanisa halijapima kwamba yeye yuko mtu yuko vizuri au ataenda kuiharibu kazi. Kanisa hawajakaa wale wazee wa kanisa, yani wachungaji pamoja na wainjilisti na kumwambia Mungu, je, huyu mtu anafaa? Hakuna. Mtu anaenda tu vu, na mimi ni mhubiri. Huo sio mpango wa Mungu. Huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba kaa na wale watendakazi wenzako, mwambie Mungu kwamba je, umenitenga? Na hilo litaidhinishwa na mbingu. Mimi naamini ndicho ambacho mjumbe wa Mungu anakisema katika Shuhuda ya 9 ukurasa wa 257 na 250. Anasema hivi kwamba watu wengi wameiendeleza dhana kwamba kadiri tunavyokaribia mwisho wa wakati kila mtoto wa Mungu atatenda apendavyo pasipo kutegemea mfumo. Ndivyo wengi wanavyoamini hivyo. Hatuendi hivyo wapendwa. Yaani hata kama kanisa muna washiriki 10, muna washiriki 30, mfumo ni wa muhimu. Oh, sisi kwa sababu tuko watano, yani tuko vizuri tu, hatuna shida. Mumesha kuwa Babeli, maandiko yanasema. Wale watu wa New York tumesoma maandiko kwamba hata kabla ya mfumo walikuwa wameshakuwa Babeli. Kwa hiyo waweza ukawa unakataa mfumo lakini ushakuwa Babeli hapo ulipo. Lakini chonde chonde usije ukaanzisha mfumo ambao utakuwa nje ya utaratibu wa Biblia na roho ya unabii. Katika Selected Messages book 3 page 26, yani Selected Message kitabu cha 3 ukurasa wa 26 cha Kiingereza hichi hakijatafsiriwa. Anasema hivi, kwa kadiri tunavyoikaribia zahama ya mwisho, badala ya kujisikia kuwa lipo hitaji dogo sana la kuwa na utaratibu na mpangilio, ingetupasa kuwa na mfumo imara zaidi mpaka sasa. Yaani leo wana matengenezo, kama wewe upo kwenye vikundi vya wana matengenezo visivyo na utaratibu, visivyo na mfumo kama ule wa mitume. Mtume Paulo amesema hivi, jitengeni na ndugu wasioenda bila utaratibu. Jitengeni na ndugu waendao bila utaratibu. Lakini maandiko yanaendelea kusema hivi, kusoma kitabu cha katika kitabu cha Shuhuda ya Kwanza ukurasa wa 649 paragrafu ya pili, mjumbe wa Mungu anasema hivi: malaika hufanya kazi kwa maelewano. Utaratibu kamili unatawala harakati zao zote. Kadiri tunavyoiga kwa ukaribu maelewano na utaratibu wa jeshi la malaika, ndivyo juhudi za mawakala wa hawa wa mbinguni zitakavyofanikiwa zaidi kwa niaba yetu. Ikiwa hatuoni ulazima wa hatua ya maelewano na utaratibu, ni wavivu wasio na nidhamu Na wasio na mpangilio katika mwenendo wetu. Malaika ambao wamepangwa vizuri na wanafanya kwa utaratibu kamili hawawezi kufanya kazi kwa ajili yetu kwa mafanikio. Kumbe nikagundua kitu hapa. Ili malaika wafanye kazi kwa mafanikio, ili malaika wafanye kazi ya kutusaidia sisi watenda kazi kwa mafanikio, ni lazima tuwe na utaratibu, tutembee katika utaratibu wa mitume. Anaendelea kusema hivi, malaika ambao wamepangwa vizuri na wanafanya kwa utaratibu kamili hawawezi kufanya kazi kwa ajili yetu kwa mafanikio. Wanageuka kwa huzuni, kwa maana hawajaruhusiwa kubariki mikanganyiko. Yaani malaika, mbingu haijawaruhusu kubariki mikanganyiko. Anasema machafuko na kukosekana kwa mpangilio. Wote wanaotamani ushirikiano wa wajumbe wa mbinguni lazima wafanye nao kazi kwa umoja. Wale ambao wametiwa mafuta kutoka juu katika juhudi zao zote wanahimiza utaratibu, nidhamu na umoja na vitendo, ndipo malaika wa Mungu wanaweza kushirikiana nao. Lakini kamwe, mjumbe wa Mungu anasema kamwe, kamwe hawa wajumbe wa mbinguni hawataweka idhini yao mahali pasipo na utaratibu na mpangilio na penye machafuko. Uovu wote huu ni matokeo ya juhudi za shetani kudhoofisha vikosi vyetu, kuharibu ujasiri na kuzuia hatua ya mafanikio. Kumbe shetani anazuiaje kazi ya anazuiaje mafanikio katika matengenezo? Anazuiaje mafanikio katika watu wanaojiita wana matengenezo? Ni kwa sababu amewanasa kwa habari ya utaratibu. Kwenye utaratibu huo mkishaanza kuingiza mambo yenu na mifumo yenu na mipangilio yenu, amewavuruga. Lakini pia mkishindwa kuingia kwenye utaratibu ambao mitume walikuwa nao, amewavuruga. Kwa wanavuruga pote pote, kwa walio na utaratibu na kwa ambao hawana utaratibu pote. Kwa hivyo ni wewe ni kuwa makini. Kanisa liwe makini. Mnapokuwa na utaratibu muwe makini, maana kwenye utaratibu huo huo pia shetani anatafuta njia nyingine ili kuwaingia na kuvuruga kazi. Lakini pia kwa wale ambao hawana utaratibu, shetani pia huwa anainuka akifanya kazi ya kuvuruga kazi ya Mungu. Nabii anaendelea kusema, tunapokwenda kuhitimisha, nabii anaendelea kusema katika kitabu cha Shuhuda ya Kwanza ukurasa wa 650 paragrafu ya kwanza. Shetani anajua vizuri kwamba kufanikiwa kunaweza kupatikana katika utaratibu na hatua zenye maelewano. Anajua vizuri kwamba kila kitu kilichounganishwa na mbingu kiko katika mpangilio kamili, kwamba utii na nidhamu kamili huashiria harakati za jeshi la malaika. Ni juhudi yake ya bidii kuwaongoza mbali sana na mpangilio wa mbinguni kadiri awezavyo. Anasema kadiri awezavyo wale wanaodai kuwa Wakristo. Kwa hiyo anadanganya watu hata wanaojiita watu wa Mungu na kuwaharibu na kuwafanya waamini kwamba utaratibu na nidhamu ni maadui wa hali ya kiroho. Na leo wanamatengenezo wengi wanaamini hivyo kwamba utaratibu na nidhamu ni maadui wa hali ya kiroho, kwamba usalama wao pekee ni kumwacha kila mmoja afuate njia yake mwenyewe na kubaki kuwa tofauti kabisa na miili ya Wakristo ambao wameungana na wanafanya kazi ili kuwe na nidhamu na maelewano katika vitendo. Jitihada zao zote zilizofanywa za kuanzisha utaratibu zinachukuliwa kuwa ni hatari, kizuizi cha uhuru halali. Na leo wale ambao wanapromoti utaratibu ndani ya kanisa wanaonekana ni watu ambao ni hatari, na wanaonekana ni watu ambao wanazuia uhuru wa watendakazi. Hii kitu ni hapana, sio hivyo. Kwa hivyo zinaogopwa. Nabii anasema kwamba huo utaratibu unaogopwa kama taratibu za upapa. Anasema na nafsi hizi zilizodanganywa huchukulia kama maadili mema kujivunia uhuru wao. Leo watengenezaji wengine wanataka uhuru, kwamba nifanye ninavyotaka. Mtu ameoa wanawake wawili anataka aende kwenye Injili. Mtu hata shetani mwenyewe anashangaa. Mtu anaenda kuhubiri Injili Kanisa halimtambui na anaweza kujiita naye ni mwinjilisti. Mara wengine wanajiita mimi ni mchungaji, wengine wanajiita mimi ni mtume, mimi ni nabii. Wewe kuwa na karama sio dhambi, kujiita kwamba mimi sio dhambi, sio kosa. Lakini je, hiyo karama yako ulionayo unaifanya kwenye utaratibu, katika ukiongozwa na taratibu za kimbingu, au unaifanya kwa taratibu unazojua wewe? Kwa hivyo nabii alionyeshwa na Mungu kwamba nafsi hizi zinazodanganywa huchukulia kama maadili mema kujivunia uhuru wao. Yaani leo watengenezaji wanajivunia uhuru wao, lakini sio wote, ni baadhi yao. Wanafikiri na kutenda kwa kujitegemea. Unakuta kanisa ni kama kakisiwa fulani. Yaani kanisa mfano liko pale, mfano kama unakuta kanisa liko labda Mbeya au labda liko Singida. Ni hao hao tu. Wana mafundisho ya ajabu ukiwafuatilia. Ila nao wanajiita kwamba na sisi ni watengenezaji. Ukileta mafundisho kwamba tujifunze tu kwamba hii tuangalau wabadilike, angalau mwe pamoja, mshirikiane katika kazi ya Injili, wanakuambia wewe, sisi tuna imani yetu. So, huo ni mpango wa shetani kuzuia kazi ya Mungu isipanuke. Na haiwezi kupanuka kwa sababu shetani anajua kazi ya Mungu ili isipanuke, awaharibu watu wasiamini kwamba utaratibu ni muhimu. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, hatachukua maneno ya mtu yeyote. Yaani hao watu wanaokataa utaratibu, yani hawawezi kuchukua na hawataweza na hawatamani kuchukua maneno ya mtu yeyote. Yaani hata kama ungempatia ushauri gani hawezi kukubali. Kwa nini? Yeye anataka mawazo yake ndio yamtawale, sio neno. Anaendelea kusema hivi, nilionyeshwa kuwa ni kazi maalum ya shetani kuwaongoza watu kuhisi kwamba ni agizo la Mungu kwao kujitahidi katika mapigano wenyewe na kuchagua njia yao wenyewe bila kuwategemea ndugu zao. Lazima tutegemeane. Huwezi ukayafanya mambo wewe mwenyewe peke yako bila kutegemea ndugu zako. Mimi nikiungana na mimi nikaungana na fulani siwezi. Wapendwa, tuwe makini. Katika nyakati za mwisho tuwe makini. Tunaweza tukapotea na tukaamini kwamba tunaenda kuokolewa, kumbe tunaenda kupotea kwa sababu tumekataa mpangilio ambao mitume walikuwa nao, hasa katika utaratibu. Yapo mengi ya kuzungumza katika somo hili. Nafikiri mtakapo kuwa mkiendelea kuwiwa na kujifunza masomo haya, tutaendelea kuwa pamoja na mtajifunza vitu vingi. Tutaangalia vitu vingi ambavyo vinafanya kazi ya Mungu isiendelee mbele. Kwa nini matengenezo leo hayakui? Kwa nini vituo vya kazi leo havianzishwi sehemu mbalimbali kwa kasi katika nyakati za mwisho? Ni kwa sababu watu hatutaki kutegemeana. Tunataka yani tujitegemee wenyewe. Tunatengeneza kakisiwa fulani. Mungu awabariki sana wapendwa watazamaji mnapozidi kutufuatilia sehemu mbalimbali, lakini usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, lakini pia kushare. Utakuwa umehubiri. Penda kujifunza. Mtu ambaye anapenda kwenda mbinguni ni yule ambaye atakuwa wa kupenda kujifunza. Watu wa Tesalonike waliyachunguza maandiko kila siku waone kama mambo hayo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo mpendwa unayetufuatilia sehemu mbalimbali, penda kufuatilia na kujifunza, utapata mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui au mengine ulikuwa unayajua lakini haukuyajua kwa undani zaidi kama ambavyo utaendelea kujifunza. Hii itakuwa ni sehemu ya kwanza. Matengenezo katika utaratibu sehemu ya kwanza. Tutakapoendelea huko mbele tutaona mambo mengi sana, namna ya kuingia katika nyumba ya Mungu, utaratibu katika mpangilio ndani ya kanisa, utaratibu, yani utaratibu, ukisema neno utaratibu unazungumzia vitu vingi sana, kuwekea mikono watendakazi, kuboresha vipawa na karama mbalimbali ndani ya kanisa. Yaani yapo mambo mengi sana ya kuangalia hapo. Leo watu wengine wanasema kwamba kwa sasa hatuna karama ya uchungaji. Wapo watengenezaji wa namna hiyo. Wanasema kwa sasa karama ya uchungaji ishapitwa na wakati. Kwa sasa si hapana. Maandiko yanasema karama za Mungu zitadumu kuwepo mpaka Yesu anakuja. Sasa tutakwenda kuangalia mambo yote hayo. Kwa hivyo wewe endelea kutufuatilia, utapata mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui na ambayo ulikuwa unayafahamu lakini hukuyafahamu kwa undani zaidi kama ambavyo utazidi kufuatilia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Lakini pia kama una swali usishindwe kuuliza. Kuuliza sio ujinga. Uliza ujibiwe ili uweze kupata kujua kile ambacho aidha kinakuchanganya au hukijui. Somo linasema matengenezo katika mfumo wa kanisa. Tunapokwenda kuhitimisha, karibuni ndugu wapendwa, kaka na dada, kwa ajili ya ombi. Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako, kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza kujifunza mpaka masaa haya nahitimisha. Jina lako litukuzwe. Ni kweli inawezekana watazamaji wetu kuna sehemu fulani ambayo nimewaacha hawajaielewa. Yesu, kupitia Roho Mtakatifu aliye ndani ya mioyo yao, hebu uweze kuwafundisha. Endelea kutupatia roho ya kujifunza. Tusiwe watu wa kujikinai na kuona kwamba tumefika mwisho kwa habari ya majifunzo na kuendelea kujifunza ukweli wa sasa. Bariki mtazamaji wetu anayezidi kutufuatilia na watu huko waliko wanapoguswa na jumbe hizi wakawe msaada kwa ndugu zao, majirani zao, marafiki zao. Neno lako likapate kutangazwa na kuhubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda, ndipo ule mwisho uweze kuja. Asante kwa kuwa umesikia. Tunaamini uko pamoja nasi na utaendelea kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa wakati, kwani tumeomba kwa jina lako Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.